Ni swala la muda tu kwa Jonathan Alukwu katika kikosi cha Yanga wana Jangwani, kwa sababu katika top list ya wachezaji kutoka kwa Rais Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu Yanga ni kwamba Jonathan Alukwu katika ligi ya Nigeria ameonekana kuwa bora sana, winga mwenye umri mdogo sana, lakini akiwa na fitness ya hali ya juu. Na kwa wale wameweza kufuatilia profile na CV kubwa alionayo Jonathan Alukwu, basi bila shaka huwezi kupinga wala huwezi kukataa kipaji na ubora alionao. Kwa hiyo ni swala tu ambalo dirisha kubwa liweze kufikia na wakati uweze kufika kuweza kufanya usajili katika mchezaji huyu ambaye kwa sasa hivi amekuwa ni mwiba sana katika ligi ya Nigeria. Of course ni kwamba ni swala la muda ambao itazidi kuongelewa kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu ni swala ambalo kuzidi kutengeneza fitness katika eneo la ushambuliaji na kuweza kujiandaa katika michuano ya klabu bingwa ambayo inaweza kufanyika kwa mwaka 2024 2025. Kwa hiyo ni nafasi pekee sana kwa klabu ya Yanga kuzidi kuonyesha kwamba katika scouting area kwa wachezaji wako vizuri, lakini pia wanazidi kulinda ile profile walionayo, kwa sababu mpaka muda huu klabu ya Yanga imeonekana kuwa bora na nyota njema sana kwa wachezaji ambao wamekuwa wakiweza kuwasajili katika nchi mbalimbali. Yaani karata zao zimekuwa ni karata dume na usajili wao umekuwa ni bora sana, yaani haijawahi kutokea, lakini this time ni kwamba klabu Yanga imeweza kujipanga na kujipinda vilivyo kusaka vipaji na kusaka wachezaji ambao watakuwa ni nafasi pekee sana ya kuweza kufikia malengo na target katika upande wa michuano ya ndani, lakini pia na michuano ya nje katika klabu bingwa. Na tukutane kwenye comment, ushauri, maoni kuhusiana na Jonathan Alukwu ambaye ni moja pia ya upinde ambao unaotegemewa kwenye klabu ya kikosi cha Yanga wana Jangwani, kwa kuwakilishwa na rais wa klabu ambaye ni Rais Engineer Hersi, pamoja pia na wananchi na mashabiki kwa ujumla ambao wanasubiri tu kete na karata ya mchezaji iweze kufika, ili mradi furaha, lakini pia na yale masuala ya kuchukua ubingwa wa ndani na hata nje pia iweze kuwa ni furaha.